Naam, bwana mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na party ambayo Harmonize ameifanya kwenye treni siku ya jana wakati anaelekea Dodoma. Kulikuwa kuna sherehe za Mwenge ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa ni mkesha wa Mwenge wa Uhuru huko Dodoma, na Harmonize wakati anaelekea huko aliamua kutumia usafiri wa treni ambao ni usafiri mpya kabisa ambao sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kurahisisha mambo na mambo yanazidi kuwa mazuri. Kuna usafiri wa treni ambazo zinatoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma, na kiukweli ni za viwango vya hali ya juu kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba bwana, kuanzia miundombinu station zenyewe zipo kama Ulaya, yani ni kwamba kuna elevator, kuna ngazi na pia vile vile kuna lift. Yani hiyo inagusa engo zote. Kama ni kijana unapanda ngazi, kama una uwezo wa kuchagua kukimbia kwenye ngazi chapchapu unapanda ngazi, unaenda juu, unapanda train, una bounce. Lakini pia vile vile kama ni mzee unaweza kupanda elevator. Elevator unajua bwana, unasimama tu kwenye ile ngazi moja alafu yenyewe inakupandisha juu taratibu kabisa. Lakini pia kama wewe bwana ni mlemavu unaweza ukaenda ukapanda lifti ikakufikisha juu. Jinsi hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo miundombinu ilivyokuwa bora kwa ajili ya kila mtu apate huduma ya kupanda treni hizi za faster za umeme kwenda Dodoma. Ni masaa matatu tu, almost manne hivi, yani ni very yani chap chap. Kwanza kabisa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni lisali 1.5. Umeona bwana, tofauti na zamani. Lakini kutoka Morogoro mpaka Dodoma ni masaa 3. Kwa hiyo ni muda mfupi sana, tofauti na zamani ni safari ya kuanza kuumiza kichwa. So usafiri huu wa treni umekuja kusaidia sana hilo swala. Lakini pia Harmonize amezungumza yote hayo na ameamua kufanya mpaka sherehe mule ndani, ameamua kupop champagne kwa ajili ya kutoa shukurani, hongera, kumwaga sifa kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo alivyoleta miundombinu hii ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine itaibua uchumi na pia vile vile itarahisisha zaidi maisha ya Watanzania. Tunapoelekea, you never know, kwa sababu kuna trend tena nyingine zimekuja na nilizungumza hilo jana, na huenda ikafikia hatua ya kwamba kutoka Dar es Salaam na ni za umeme. Unajua treni za umeme zina spidi sana, inawezekana watu wakawa wanatoka Dar es Salaam wanaenda wanafanya kazi Morogoro wanarudi, kwa sababu inaweza ikawa ni safari ya nusu saa tu zikiletwa treni zile za umeme za high speed chase. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So Harmonize hapa bwana alikuwa ana enjoy sana kiukweli kwenye treni, na akasema kabisa kwamba hizi ni treni au ni ndege kutokana na jinsi ambavyo zilivyo na ubora. Na alikuwa yuko na timu yake nzima by the way ya Konde Gang pamoja na Posh Queen.
Nilifanya nimekwambia shemeji.
Salimia wewe.
Ah, au ni shemeji yako? Eh? Au ni shemeji yako?
Unaona?
Kabisa zako za Morogoro.
Za kuziimport.
Pote.
Mtoto wa Morogoro unampandisha saa 12 tu, na saa 12 kuna mchemshia chai.
Akifika anarudi tena kwao.
Akifika kunywa chai unampandisha treni ya saa 7. Kwa nini?
Imesaidia vitu vingi sana kwa kweli.
Ni kwa ajili ya watu kama sisi ambao hatunyagi sana. Na tunafungua maalum special kwa ajili ya Daktari Samia Hassan Suluhu. Tulichokiona kwenye huu msafari SGR, kiukweli tuna haki ya kufungulia champagne na kupongeza. Nauliza nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia? Hakuna. This is amazing, unbelievable. Kweli sali 1.5 datu Morogoro.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, ilikuwa ni moment nzuri sana. Harmonize mwenyewe pamoja na timu yake wamekuwa very amazed, wameshangaa kiukweli kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ni kwamba ndo kama hivyo, wamepop champagne, wame have fun, wameenjoy maisha bwana. Lakini pia vile vile Harmonize alikuwa anasema kabisa kwamba jinsi ambavyo experience ambayo ameipata katika treni hizi ni kwamba alikuwa mpaka analala, yani kuna muda anajisikia usingizi, yani anashangaa tu usingizi umekuja kutokana na kwamba treni ilikuwa very smooth, hakuna kurukaruka, kudundadunda wala kutikisika, utadhania yuko kwenye ndege. So hapa alikuwa akitaniana na mpenzi wake Posh Queen.
Ukisikia kusafiri unasinzia, ndio hiyo baba. Ndio hiyo baba inaitwa unasafiri huko unasinzia baba. Watu wanachati tu, maskini ya Mungu. Amepoa anachati tu. Kwani kuna shida? Upo kwenye ndege? Maana kabisa. Upo kwenye ndege?
Yeah.
So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa hii bwana imeibua mijadala mingi, watu wengi sana wamefurahishwa na hii issue bwana, lakini pia vile vile kuna watu wengi sana nadhani sasa hivi wanaosafiri kwenda kuelekea Dodoma wanataka wakajaribu kuona kwa sababu kwa muda mrefu kidogo hizi treni zilikuwa zinafanyiwa majaribio kwanza kabla hazijaanza kutoa huduma, lakini pia tumeona treni nyingine nazo pia kuna seti mbili za treni vichwa 8 vimekuja, vimetua jana, na wenyewe hawa walitoa taarifa kuhusiana na hiyo habari kwamba uongozi wa hii miundombinu ya treni sasa hivi walitoa habari hizo kwamba kuna treni nyingine zimekuja na zitaanza pia kufanyiwa majaribio hivi karibuni, alafu then wakishajiridhisha basi na zenyewe nazo pia zitaanza safari ya kutumika kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi in short ni kwamba kinachoonekana ni kama vile ambavyo alivyozungumza Mheshimiwa Magufuli marehemu kwamba anataka kufanya Dodoma iwe ndo mji mkuu au ndio makao makuu ya Tanzania kama ilivyokuwa imepangwa tokea zamani wakati serikali inaanzishwa hapa Tanzania. Basi hicho ndo kitu ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anachokiendeleza, kwa sababu kama ukiweka miundombinu mizuri ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, basi moja kwa moja yani safari za Dar es Salaam na Dodoma zikiwa zimekuwa simplified, yani zikiwa zimekuwa rahisi, basi kwanza kabisa itasababisha Dodoma maendeleo yaende kwa haraka mno, lakini pia vile vile kutakuwa kuna connection nzuri ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na ni plani ambazo ni very genius, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kama safari tu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ingekuwa ni issue tete, basi obviously hata maendeleo na watu hawatojitolea, watu hawatosogea kwenda Dodoma kwa ajili ya kuanzisha mabiashara na vitu vingine au kuwekeza pamoja na mambo mengine ya muhimu ambayo Dodoma inatakiwa kulingana na plani ambazo serikali imepanga yatakuwa ni magumu. Lakini kwa jinsi ambavyo tunavyoona, usafiri ndio kitu cha kwanza kabisa cha muhimu, na kweli ndio hilo kwanza lililotekelezwa, basi moja kwa moja hii itasaidia sana katika swala zima la kuifanya kweli Dodoma uwe ni mji na ndio mji mkuu wa Tanzania kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali kabisa na Mheshimiwa Magufuli au Nyerere kama alivyokuwa ame arrange hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho tumejionea bwana. Ukiwa kama mdau, kama umeshawahi kupanda hizi treni, tuwekee maoni yako hapo chini, unazungumzaje experience ambayo uliipata. Lakini pia vile vile kama unatamani pia kupanda treni ambazo Konde amepanda kwenda Dodoma, weka pia maoni yako. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Hakikisha una subscribe. Yani ukisubscribe unakuwa upitwi bwana, on time unapata update. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.